Je, ni ulikimbia wapi?
Kitambo.
Ya kufua samaki?
Huwezi.
Haya. Angalia huko. Haya, mita moja moja. Wapi waine? Oh, Jeni. Jeni kuja. Kumbe ulikimbia. Kumbe ulikimbia Jeni. Unaona watu wamekuita. Amen. Amen. Na wakimbia relay, kila mtu anakuwa na miti yake. Nani amesema hapana? Inakuwa moja ama kila mtu inakuwa nne?
Moja.
Moja.
Eh.
Haya, Juli atafuta miti moja. Chukua microphone, chukua microphone ndio miti.
Ama kalamu.
Microphone ndio mzuri. Amen. Huyu anamaliza. Si ni kweli?
Sasa kulingana na hapo huyu.
Haya. Haya, leta huku, huyu anaanza. Yule ndiye anamaliza. Yule ndiye anamaliza huko. Haya, anaangalia huko. Kwa sababu wameona mlango. Huyu ana huko, huyu ana huko, huyu ana huko wewe.
Unaangalia utakimbia aje?
Au kimbie usikimbie, mnakaa tu hivyo. Hakuna mtu anakimbia. Amen. Kuna mambo atakufundisha. Haleluya. Laana ya damu ya ukoo ambayo iliyo kwa babu, kwa baba na kwa baba yako, waga hiyo damu inakuwa kwa mtoto. Ndio maana mtu anasema ule mtoto ni damu ya baba yake, lakini watasema ati mtoto ni damu ya yule baba. Watasema yule mtoto ni damu ya baba yake. Amen.
Amen.
Ndio maana damu ya ukoo ilitoka katika msingi ya familia katika kizazi nne: babu, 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 baba, mtoto. Amen. Na ndio hivyo ndio nimekuja mambo ya kijiti. Wewe unapeleka kijiti kwa kwanza, ile ya pili, ile ya tatu, ile damu ilikuwa ile babu, grandfather. Ile damu ilikuwa baba, grandfather. Kama alikuwa na vituko, alikuwa na mikosi, alikuwa na visirani, alikuwa na ajali, alikuwa asomi, alikuwa kwa chochote, hiyo damu ilifuata wa pili, na ikatoka wa pili ikafuata wa tatu, na ikatoka wa tatu ikaenda wa nne. Sasa huko saa hii umeshika generation tatu kwa damu yako, ambao usipoomba hiyo damu itakusumbua. Kama ilikuwa na wazimu, hiyo damu ya wazimu itakusumbua. Kama ilikuwa ni damu kutoleka ama kuoa, hiyo damu itakusumbua. Kutokuwa na kazi, kutokuwa na biashara, kutokuwa na nyumba, kutokujenga, kutokufanya chochote, kukuwa na roho maskini, roho kataliwa, itakusumbua. Amen. Ndio hiki niko katika hali ya kuvunja madhabahu ya damu ya ukoo ambayo imeshika hata masomo ya wengi. Unaona anang'ang'ana kwa masomo, lakini kuna damu ya ukoo ya tatu ya mwisho iliye damu wazazi wake mpaka imefika kwa yeye, inamwambia wewe usome kwa sababu tu kusoma, wewe ujenge kwa sababu tu kujenga, wewe uoe kwa sababu tu kuoa. Hiyo damu. Amen. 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 Labani alipopata Yakobo, aliambia Yakobo, kwa sababu ya babu yako Abrahamu ndio umefanya nikakuwa tajiri. Labani alikuwa mchawi na mganga, lakini alikuwa maskini. Lakini wakati Yakobo aliingia kwa ile boma, kwa ile mji, alifanya Labani akabarikiwa. Kwa sababu ya nini? Imani ya Ibrahimu. Amen.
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 Sasa imani ya Ibrahimu kwa ile ni ile ndio hii. Naye kwa hii imani ya Ibrahimu kwa ukoo yako ni babu yako, grandfather, grandfather. Hako hapa. Na kama grandfather alikuwa kama Ibrahimu, yeye kila taji ya baraka alipa mwanaye. Taji ya baraka ya Abrahamu alikuja akaupa mtoto wake Isaac. Isaac naye alipopata hiyo taji akaupa Yakobo na watoto yake. Ya watoto wake naye ndiye yao kina Yusufu, wanene ndio baraka.
Umenipata?
Amen.
Umenipata?
Amen.
Ndio wakati unapoomba lazima uangalie damu ya ukoo wenu, damu ya babu zako, ya shangazi zako, wajomba yako inakaa namna gani? Kama masomo yao ilikataa, biashara yao ilikataa, ndio hiyo hiyo damu iko ndani yako inakwambia huwezi biashara, huwezi kazi, huwezi fanya biashara, huwezi kuwa na chochote katika maisha mwako. Hiyo damu hiyo. Lakini Isaac alifaulu kwa sababu Abraham alikuwa ameshika agano na Mungu. Yakobo alifaulu kwa sababu Isaac, agano ya Abraham ilishika Isaac. Naye agano hiyo iliposhika Isaac ikashika Yakobo. Naye agano iliposhika Yakobo ikashika nini? Yusufu. Ndio kule sasa ndio chebu cha iko huko upande Yusufu. Amen.
Amen.
Bila hao kukushinda Yusufu angepata hiyo kibali. Na sasa sisi uko wetu, je, uko wetu? Wengine damu uko ndani ya mwili wao hii ina damu ya wanasimu, ina damu ya visirani, ina damu ya mwikosi. Ina hata ukiona dada ama ndugu anasengenya sana, anapenda vitina, anapenda chuchu chuchu, umsamehe tu kwa sababu damu yao ni ya chuchu. Amen.
Amen.
Unamkataza, wacha chuchu, wacha ilugambo, wacha vitina hii, anakataa. Jua tu ni da ya chuchu ya kwa.
Wow.
Amen. Amen.
Amen.
Ambazo damu tusipoomba katika jina la Yesu, hizo ndio damu katika msimu wa mwezi wa 10, mwezi wa 10 na 11 inaua wengi, inafanya watu kuwa maskini, inafanya watu ndoa zinaharibika, maisha yanaharibika, kazi yanaharibika, wengine ndani ya ukoo yao walikuwa na damu ya ugonjwa wa kansa, ya pressure. Unaenda hospitali uonekane ugonjwa, lakini mtu anaumia. Mtu anaumia.
Naumia.
Amen. Amen. Anapimwa aina yote ya matibabu, lakini ugonjwa unaonekana. Lakini ukiangalia dada, ukiangalia ndugu, ukiangalia baba, ukiangalia nyanya, ukiangalia anaumia. Urithi wa damu ya ukoo yao ilikuwa ni kansa, ni pressure, ni ajali, ni kifo, ni talaka, ni delay, kukataliwa, umaskini inakuwa ndani yao. Amen. Amen.
Amen.
Sasa Abrahamu alipojua agano ya ukoo yao ni mbaya, baba yake alikuwa mbaya, alikuwa akipata watu wanakufa, watoto wake akipata ndoa inaharibika. Abraham alishika agano na Mungu. Alipoweka agano na Mungu, mtoto wake Isaka akapata agano. Haya, peana kijiti. Sasa jina ameshika pande ya Isaka. Amen. Ile kibali ilikuwa kwa Abraham ikaenda kwa Isaka. Ndio hata Waisraeli wakiwa katika nchi ya Misri, Biblia inasema namna gani? Waisraeli walipolia, kilio chao kilifika mbinguni kwa sababu ya nini? Agano ya Abrahamu.
Amen.
Na babu yako wewe je? Kwa mganga, kwa nakimbiaga usiku, kwa rogaga watu. Basi hiyo damu iko ndani yako. Salimia mwenzako, zingine damu ya uganga iko ndani yako. Inasumbua wewe. Damu ya uchawi, damu ya nyoka, damu ya kobe, ya burukenge, lakini inatoka, inatoka, inatoka katika jina la Yesu.
Damu ya nyoka, damu ya kobe, ya burukenge. Amen.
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 Hii wiki inagongana damu. Inakuamsha usiku. Jamani, ongea iko siku yote anapiga nduru, mtu anapiga nduru. Sikupenda kwake. Damu yuko inadai, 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 anasema huyu hawezi enda mbele. Sasa Abraham akaenda, Abraham iliingia kwa Isaac. Ndio Isaac yeye ya kwenda Misri hata wakati wa njaa. Mungu aliambia Isaac, wewe hakuna pale unaenda, chimba kisima hapo, ile shamba, panda mimea. Isaac hakuumia. Hata wakati wa njaa ile mahali Mungu alimwambia, agano ya baba yako Ibrahimu imetosha ndani yako. Kwa hiyo njaa, enda isifanye nini? Chimba kisima, panda chakula.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kutokea kwa Isaac akabarikiwa na watoto wawili, Esau na Yakobo. Amen. Yakobo ndiye alikuwa agano, lakini hata ukienda kwa Biblia, hata Ismaili mtoto wa alikuwa Abrahamu wale Nani? Hao watu ukisoma Biblia wote walibarikiwa kwa sababu ya agano ya Ibrahimu ilibariki watu wote.
Wote.
Ismaeli pale alienda alibarikiwa zaidi. Na ndio nchi ya Waarabu. Si ni matajiri?
Amen.
Si ni matajiri?
Kabisa.
Agano ya babu yake Abrahamu. Amen. Yakobo na Esau naye pia. Esau, ukisoma Biblia, Esau pale alibaki na Yakobo akaenda, wote walikuwa matajiri. Isipokuwa sasa Yakobo ataja kwa sababu alibeba agano ya baba yake. Lakini agano libariki watu wote.
Amen.
Ndio mzazi ukiwa namna hapa, ni ndoa yako na watoto yako, biashara yako na kazi yako, lazima uiwekee agano ya Mungu kuvunja ile agano ya ukoo yenu. Hiyo agano ya ukoo yenu iko kwa damu yako, iko damu yako, iko kwa watu yako, iko kwa mwili wako. Hiyo damu iko ndani yako, sio yako, ni ya babu yako. Amen.
Amen.
Hiyo damu iko ndani yako, sio ya, ni ya babu yako,
Sio yangu. Eh.
ni ya nyanya yako. Hiyo damu unaona, ndio kwa sababu imetoka pale ikaingia pale pale ikaingia kwako. Ndio kwa sababu kuna mambo unaona mpaka unasema iko namna gani, ilikuwa kwa nyanya, ilikuwa kwa babu. Amen. Akachukua kijiti. Amen. Isaka akapeana nani? Yakobo. Yakobo alipochukua agano, alipotembea agano, amekataliwa kwao. Agano hiyo ilimpeleka kwa jangwa. Na akiwa analala pale pale akaona ndoto. Malaika wanashuka anamwambia vile siku za kesho itakuwa. Akaenda akasema hapa sehemu ya madhabahu ya Mungu. Akiwa analala pale Yakobo akaamka na akaenda. Alipoenda kwa nyumba ya Labani, ilikuwa nyumba ya waganga na wachawi, watu wabaya, watu wajui Mungu, lakini Mungu alimpeleka mahali pale ili agano ya Mungu ionekane pale.
Amen.
Mungu anakupeleka kwa kijiji chochote, kwa sehemu yote, lakini usiwache neema za Mungu. Itakulinda kwa ile boma, itakulinda kwa ile mji, kwa ile biashara, kwa ile eneo. Amen. Ni kuomba. Kuomba. Basi Yakobo alipoingia mahali pale kwa ile mji, hawakuwa na chochote. Walikuwa na ng'ombe zimekonda konda tu. Mbuzi hakuna kitu. Agano ya babu yake na baba yake ilikuwa kwa Yakobo, ile mji ya Labani ilibarikiwa sana sana sana. Tunza agano ya Mungu, itainua watu yako, boma lako na mji wako.
Amen.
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 Agano hiyo ikapewa nani? Yusufu. Yaani kijiti. Mlikuwa mnafikiri nataka kuweka mkimbie. Kuna kimbia ni hapo tu hivi na peana. Sasa hivi uko mbio tu hapo. Amen.
Amen.
Haleluya. Agano ilifikia Yusufu. Mtu yote mwenye agano wake anatafutwa. Anatafutwa na wadui, anatafutwa na waganga, anatafutwa na wachawi, watu roho mbaya, watu wa maneno, watu wa vikwazo, wataongea juu yako, lakini usiwache agano ya Mungu, endelea mbele.
Amen.
Abrahamu aliposhika laini ilitakasa Isaac, Yakobo, Yusufu. Amen.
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 Na agano lilienda pa kwa Rahabu. Rahabu akaona ni katika hii mji wa Yeriko nilifanya vituko, nilifanya ukahaba, lakini aliposikia Israeli ya kuvunja ile mji, Rahabu aliamua kufuata Waisraeli atoke katika ukahaba, atoke katika ile njia mbovu, kwa sababu alikuwa anajua hiyo nchi ilikuwa inakuangamia. Ile ukahaba wake yale mazuri pale ilikuwa inaangamia yote, akaamua kutafuta Waisraeli. Na Rahabu huyo akaolewa na kijana mzuri kutoka kwa Israeli, na ndio akatoka kina JC. Amen. Kina Boaz wakatokea pale. Haleluya. Unaporudia Mungu, Mungu angalia ulipita ulikuwa namna gani ama uko nje kwa gani pembeni, ukirudia Mungu atakurehemu. Atarehemu watu yako kupita kwa wewe. Atabariki ndoa kupita kwa wewe. Atabariki boma lako kupita kwa wewe. Hata ikiwa boma namna gani, Mungu atakubariki kupita kwa wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 14:17. Umeshika kijiti yako? Vile umechoka. Karibu kukula mbio. Amen. Kati dakika moja kuna mahali nashikilia. Soma.
Tasoma Mwanzo 14 17.
Ehe.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde, nalo ni bonde la Shawe, bonde la mfalme.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Ehe. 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 Eh.
Akambariki akasema, Abrahamu na barikiwe na Mungu.
Abrahamu anakwenda kuhani wa Mungu Melkizedeki. Amen. Kutana haya. Baada ya vita mbalimbali ambayo ilikuwa inamsumbua, kuna kuhani Melkizedeki kumbariki Abrahamu. Lakini angalia naye pia, angalia kitabu cha Ibrania 7:9-10. Na kuita kwamba ya damu, Hebrews 7:9-10. Na kuleta kwamba damu tembea, damu yako ya babu yako iko ndani yako. Usipokubali Kristo, hiyo damu itakusumbua, itakuleta mikosi, utaona visirani, itakuleta mishale, utaona mitego, itakuletea adui. Soma
Tasoma Ibrania 9:7 kuanzia mstari wa 9.
7:9.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Lawi alikuwa mtoto wa nani? Wa Yakobo, wale 12. Yusufu amepokea agano, lakini Biblia inasema katika Paulo anaambia kanisa la Ibrania, angalia Lawi. Sikia, soma.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi.
Ehe.
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Eh. Tumesoma pale Melkizedeki na Abrahamu.
Amen.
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 Angalia hiyo damu ile fungu la 10 kwa Melkizedeki inafuata mtoto yake. Hiyo ni mjukuu Lawi. Na pia inasema kwamba yeye pia alipokea agano. Damu ya ushindi, damu ya neema, damu ya neema.
Amen.
Ile iko kwa babu ile kwa Yusufu tena itakuwa kwa Lawi. Inasema ingawa Lawi babu yake alishakuwa zamani, lakini alikuwa akiunda baba yake na akazaliwa. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo damu iko ndani kama hujachukua Mungu unaona kwamba kuwa na bidii kuomba sana.
Amen.
Vita vyako, vita vya watoto yako, shamba lako, ndoa yako, boma yako ni damu. Shida ni damu ile iko ndani yako. Ukiwacha tu mambo ya imani, ile damu inarudi kushika maisha yako. Inashika boma yako, inashika kazi yako, inashika biashara yako, inashika mwili wako. Soma Ibrania.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Yeah. Amen. Na wakati Abrahamu akiwa Melkizedeki, Lawi alikuwa hakuna, Yusufu hakuna, na kile agano imeshika Isaka, imeshika Yakobo ndoto yake.
Amen.
Mpaka Yusufu ndio amepewa hiyo sasa, anatembea kwa ile miti ya relay, ile fimbo ya relay, ile imani ya relay, ile imani ya agano, anatembea nayo. Yusufu anatembea nayo agano, inamlinda hata akiwa kwa jela, inamlinda hata akiwa Misri, inamlinda hata ndugu zake wamemkataa, inamlinda. Na naomba Mungu akulinde. Kwa hii mwezi wa 10, 11, 12, Mungu alinde watoto yako.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Kuzaliwa kwa pili ni ili kukubali Kristo akuwe mkombozi maishani mwako. Roho wa Mungu aingie ndani maishani mwako. Damu ya Yesu ingie ndani maishani. Hakuna damu nyingine itoshe hiyo damu iko ndani yako. Damu ya Kristo peke yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hakuna damu nyingine. Hiyo damu itanena mema kwa watoto wako. Unapolea watoto vile Abrahamu alilea wajukuu yake watoto yake, ndio damu ilinena mema.
Kwa wajukuu, kwa watoto yake, kwa uzao wake wote. Hata wewe unapolia ndoa yako, boma yako, biashara yako, damu ya Yesu inene mema.
Amen.
Kilio cha watu wanalia, damu ya Yesu kupiganie.
Amen.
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 Damu iliko ndani yako, unaweza kuona sasa uko miaka 20, 40 ama ngapi, lakini damu iko ndani yako ni mzee kuliko wewe. Ni mzee kuliko wewe sana. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu umevaa nini?
Amen.
Ile damu ilikuwa babu na babu ile iko ndani yako. Kwa hivyo damu babu yako ndani yako ni mzee kuliko wewe.
Mimi.
Na ile baba ilikuwa ndani yake ni mazuri, itandamana wewe pia. Na kama ilikuwa na mbaya itakuta utaiona. Lakini damu hizo iko ndani yako itasafisha hiyo damu, itatoa hiyo damu, itaanza mwanzo mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waebrania 12:24.
Tasoma Ibrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Habili.
Ndio hiyo. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kuleta mema kwa mwili wako huo, kwa mishipa yako, kwa nafsi yako, kwa akili yako, kwa mipango yako, kwa moyo wako ndio.
Amen.
Kwa sababu ile ambayo iko ndani yako, ile damu ile damu ya zamani ni mzee kwako na haitaki mazuri.
Amen. Kabisa.
Lakini ya Yesu ikiingia ndani yako inakusafisha. Na siku ya leo damu ya Yesu ikuoshe.
Amen. Amen.
Ioshe akili yako, macho yako, mwili wako, yote damu ya Yesu ikuoshe.
Amen. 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 Amen.
Ioshe watoto wakiwa shuleni, wakiwa boarding school, wakiwa university college, hiyo damu ya Yesu waoshe.
Amen. Amen. Amen.
Ifungue akili yao, hata kwa mtihani, ufungue akili yao katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Asante, mkae chini. Amen.
Amen.
Damu iko ndani yako ni mzee. Nikodemo alikimbilia Yesu usiku. Yeye aliona Yesu akifanya, alishangaa sana. Akaambia Yesu nifanye nini? Akaambiwa lazima azaliwe mara ya pili. Maana yake roho ya Yesu ikiingia ndani yake, ndani ya mwili wako inatoa ile damu ya vituko, damu za ajali, damu za mikosi, damu za visirani. Hii wiki mnaingia ni wiki ya kuvunja damu yote ilikuwa kwa ukoo yenu, kwa shangazi, kwa wajomba, yale umeona ukipitia, na ilikuwa kwa baba yako, ilikuwa kwa babu, ijua kwamba hiyo damu kemea, ili wewe utengeze njia ya watoto yako, njia ya ndoa yako, ya boma lako, kwa sababu hiyo damu inafika wakati mwingine ikaharibu.
Amen.
Kwa sababu ile ukoo wetu huko nyuma walikuwa wazimu, wako na baba, wako na buti, wako na biashara, wako na kazi, wengine walikuwa wanafanya kazi kwa serikali zikaharibika, wengine walikuwa na biashara kazi zao zikaharibika. Kwa sababu hiyo damu itaki mtu akuwe na biashara, akuwe na kazi, inataka hiyo damu ni ya umaskini. Amen. Na lazima hiyo damu tuyakatae, lazima tuyakatae katika jina la ili wiki tukienda mwezi wa 10, 11, 12, damu ya Yesu ikuongoze, ikulinde, ikubariki, ikutakase.
La Yesu. Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila damu ilikuwa ya ukoo yao Baba, kila damu ilikuwa ya babu yao, kila damu ilikuwa babu yao, ilikuwa baba yao, ilikuwa baba yao, ilikuwa jomba yao, ilikuwa dada yao.
Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ile damu ya vituko, ile damu ya ajali, ile damu ya mauti, ile damu ya laana, ile damu ya mikosi, ile damu ya visirani, ile damu ya wazimu, ile damu ya kusoma, kutokuoleka, kutokuwa na boma, kutokuwa na nyumba, hiyo damu, hiyo damu, achilia moto, achilia moto, ya mwili wao, ya akili, ya macho yao, ya mikono yao, ya uso yao,
Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata. Kamata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Fire.
Damu ya uganga, damu ya uganga, damu ya uganga, damu ya uchawi, damu ya wazimu, damu ya wazimu, damu ya kuanguka, damu ya kuanguka, damu, nakataa, kataa, kataa, damu, watoto, nyumba yako, ndoa yako, kazi yako, omba, omba, kemea, roho yako, roho yako, akili yako, roho yako. Kila roho, kila uchawi, nakataa. Sasa leo, siku ya leo, navunja hizo damu, hizo damu, hizo damu, kila roho, kila roho, nakataa hiyo damu. Moto inashuka, inaharibu kila anga, kila mabaya, kila magonjwa ya tumbo, kila magonjwa ya asma, kila magonjwa ya presha, inaharibu hasa magonjwa ya kifua, kila wakati mguu, inaharibu, inaharibu, kama roho, kama roho, kila roho ya mauti, siku ya leo, inaharibu ile misingi ya ukoo ya wachawi, ya wachawi, damu ya damu.
Kila roho, ya mauti, ya mauti, ya mikosi, ya wanyama, ya
Damu, damu, wanyama, wandege, wanyama, wandege, waganga, wachawi, tembea, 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 tembea. Mashamba yao, kuoleka, kuoa, watembelee, furaha zao, furaha zao, wasome watoto, kazi zao, passport zao, visa yao, matokeo yao, mali yao, baba yao. Yesu atembee, unene mema, atende mema, uoshe kwa damu yako, Abrahamu, Isaka,
Twice, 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 toba,
Watembelee, tembelea vijana wote, tembelea wadada, tembelea vijana, tembelea watoto, viongozi wote, kanisa lako, huduma yako.
toba, twice, toba, letters, toba, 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 twice,
Yesu atembelee Baba, leta ndani yao, leta amani yao, damu yako Baba itembee nao kwa mwezi wa 10, 11 na 12. Asante kutenda, asante kutakasa, na tukuza Kristo tukiamini.
twice.
Wote tuseme amen.
Amen.
Damu ya Yesu ni njia pekee kwa moyo wako, mwili wako, maisha yako. Hii ni wiki ya kunyunyiza damu ya Yesu.
Unaweza, una neno,
Amen.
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 Hii ni wiki ya kupambana na damu mpaka Disemba, ni kukemea hizo damu.
Amen.
Ni mitego ya damu ya wanyama, ya waganga na wachawi, ama ni familia ya ukoo, tuomba ili maisha kwa mama watu wako Yusufu kwa shimo kama imani ya Ibrahimu zilikuwa zile Yusufu aliyoko jela. Tuomba wiki yote Mungu alinde wewe na watu yako.
Amen.
Agano ya Mungu itembee na wewe, itembee na watoto wakati wa mtihani, kwa sababu ya agano inafuata.
Amen. Amen.
Kuna wengine hata ufika sekondari, agano inasema mwisho ni form 4, mwisho ni class 8, mwisho ni college university, lakini haupati chochote. Umefika huko lakini huwezi kuona chochote. Agano kama hayo inafanya makubwa ndani ya maisha watu hawaelewi. Na naomba hii wiki yote tukiomba, elewa maana ya agano. Tafundisha part, kuna part 4. Leo ni part 1, part 2 itakuwa Wednesday, part 3 itakuwa kwa kesha, part 4 itakuwa Jumapili.
Amen.
Ifuate vizuri, utashinda.
Amen.
Na wakati unapoomba kwa hiyo mjadala hiyo, utakuta ingine imeshika mtu yako, imeshika mke wako, imeshika kazi yako, imeshika biashara yako. Kwa sababu utakuta ingine ubabu kule kwa kuna kazi kukosa kwa kazi yako. Kulikuwa kuna biashara kwa biashara yako. Ile mwingine alikuwa na watoto, ameshika watoto yako, sasa watoto wasome kwa sababu hawakusoma. Utashika kila sehemu tukiomba kwa wiki yote, ili nawe pia ufaulu. Siku nyingine uko na ushuhuda, ukiona watoto wako wamefaulu, ukiona kwa shamba lako, huko boma yako umejenga nyumba yako. Amen.
Amen.
Usicheke mtu atajenga nyumba. Ni damu. Iruhusu. Lakini wakati tunapoivunja yote, utajenga, utanunua shamba, watu watasoma, watakuwa na ndoa zao, watakuwa na kazi zao, watakuwa na biashara yao, watakuwa na maendeleo, watakuwa na akili, watakuwa na ufahamu katika.
Amen. Amen. Jina la Yesu.
Ni wewe mama umekuja, ni wewe mjane, ni wewe baba, utatetea kizazi chako kibarikiwe. Abrahamu akaambiwa na Mungu, kuanzia alipopeleka mtoto wake Isaka kuchinja kama sadaka, malaika akamtokea akamwambia, kweli unampenda Mungu. Amen. Na kuanzia sasa kizazi chako itakuwa kama nini? Mchanga na nyota. Amen.
Amen.
Ile upendo Mungu ilikuwa ndani yake ilifanya watoto wake na wajukuu wake mpaka sasa hivi wakarithi nchi. Amen.
Amen.
Na hivyo maombi naomba wiki yote, watu wako Kwa ile darasa, kwa ile biashara, ile kazi, nao pia warithi ile sehemu.
Amen.
Amen. Amen. Basi kama una maji, una picha yako, chukua ndio turudi kwa watu wa form 4. Nafikiri wanaanza kesho. Karibu. Chukua haraka haraka tuende kwa sehemu ya kuombea wazazi na wanafunzi wetu form 4. Ile kwaya yetu. Naona macho ile.
Mpendwa, usiogope tena usifadhaike, popote utakapokuwa Mungu atakuwa nawe. Mpendwa, usiogope tena usifadhaike, popote utakapokuwa Mungu atakuwa nawe. Washami walipozingira Elisha, aliomba Mungu, Mungu akawapiga Washami kwa upofu. Washami walipozingira Elisha, aliomba Mungu, Mungu akawapiga Washami kwa upofu. Mpendwa, usiogope. Mpendwa, usiogope. Mungu alipopiga Washami kwa upofu, Elisha akawashika Washami wakawa mateka. Mungu alipopiga Washami kwa upofu, Elisha akawashika Washami wakawa mateka. Mpendwa, usiogope.
Mara ya pili, achilia. Mara ya tatu, achilia. Naenda kuomba sasa. Nikifanya hivyo si nafanya kwa mchezo. Kuna dhabahu fulani inakuwa imekufunga ndani ya tumbo yako. Wakati nikifanya hivyo, wakati naweka imani hapa, waga inatoka. Hapo ipumua naivuta, na sababu nafanya naachilia ile kwa inatoka. Tufanyie tunachofanya mzaha. Nafanya tukijua kwamba tunakuwa tunakombolewa na kufunguliwa.
Amen.
Baba, katika Yesu Kristo tumesema asante kwa Jumapili ya leo Jehova, umekuwa Bwana, umekuwa tegemeo, makimbilio Jehova. Asante kwa nafasi njema Baba, kwa wote umetoa shule tumesema asante. Asante kwa wanakwaya, asante kwa wanayouth Baba, asante kwa viongozi wote, asante kwa washiriki wote waliojitoa Jehova, hata wengine kuweza kujitoa lakini kupenda kwao. Lakini naomba Baba, bariki kazi ya mikono yao, bariki watoto yao, bariki elimu ya watoto yao. Tazama wiki ijayo wanaanza form 4, naombea watoto form 4 wote Kenya mzima. Unafanya mtihani Baba, uzidi kuwajalia, utende mema katika maisha yao. Na kemea damu ilikuwa ya familia yao, ilikuwa ya ukoo yao.
Katika jina la Yesu, katika jina navunja hizo maroho zote, zikataa jina la Yesu, katika jina
Inafunga watoto washindwe kusoma, inafunga macho yao, inafunga akili yao, inaleta wasiwasi, inaleta hofu kwa mtihani. Ni katika jina la Yesu, ni bado kila ngome ilikuwa familia, ilikuwa imekufa.
katika jina la Yesu navunja, nakataa hizo maroho zote kwa jina la Yesu, naikataa jina la Yesu, vunja jina la Yesu, piga vita jina la Yesu, kataa navunja katika kwa jina
Ilikuwa ni damu ya wachawi, ilikuwa damu ya wakamba, ilikuwa damu ya uharibifu, damu kutokusoma, damu kutokuendelea, itahangaisha watoto wakae darasani wala chochote, wanakuwa na sasa uoga na kizazi, inakuwa ni madeni, inakuwa ni kataliwa, inakuwa ni mikosi, inakuwa ni visirani. Hiyo damu ya ajali, hiyo damu ya maskini, damu ya kukataliwa kwa kazi yake, kwa biashara yake, kwa shamba lake, kwa boma yake, kwa maisha watu yake, inakataa damu, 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 kwa macho yao, kwa akili yao, kwa nafsi yao, kwa moyo wao, kwa mishipa yao, kwa mwili wao, hiyo damu ya usirani, roho mbaya ya majini, ya baharini, ya njia panda, ya msitu, ya milima, ya anga, nakataa hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya njia panda, ya njia panda, hiyo damu ya shimo, ya jela, ya gereza, hiyo damu ya wanyama, ya mandege, nakataa, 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 nakataa.
kataa toka, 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 ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu,
Haina laana iliyo damu. Hiyo damu ya laana endama kwa mwezi wa 10.
katika jina la Yesu, na jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 ondoa,
Hiyo damu ya laana ya mwezi wa 10. Hiyo damu ya laana kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa elimu yao, kwa ndoa yao, kwa mwezi wa 10. Hiyo damu tunaikataa, kama ni ya familia, kama ni ya eneo, kama ni ya mazingira, kama ni ya ukoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika wazazi pia leo wanapotoka wakienda Baba, hapo onekane utende wema, au utembee nao, utembee nao, utembee nao kwa shughuli mbalimbali, kwa biashara, kwa kazi Baba, hapa tembea nao, uwape nguvu, wape kibali na wape neema.
ndio, ndio, ndio,
Tunasema na asante na kwa Yesu Kristo tukiamini na wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi tena.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi tena.
Amen.
Na amani ya Yesu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Na damu ya Yesu ikuoshe, ikusafishe.
Amen.
Damu ya Yesu kutakase, ikuinue.
Amen.
Hiyo damu ya Yesu isafishe tumbo yako, isafishe mikono yako, isafishe uso wako, isafishe akili yako, isafishe mguu yako.
Amen. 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 Amen.
Unapotembea, damu ya Yesu ikuwe ndani yako, ikwende na watoto yako, kwa mke wako, kwa bwana yako, kwa dada zako, kwa ndugu zako.
Amen. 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 Amen.
Damu ya Yesu ikuongoze, ikulinde.
Amen. Amen.
Asante, asante. Bado hajafunga ibada, kuna jambo?